Sasa Bombardier -8 Q400, makofi na vigelegele Tanzania oye! Magufuli oye! Mwanza oye! ATCL oye! Makofi mengi kwa Tanzania. Tanzania juu! Tanzania oye! Tanzania safi! Mwanza oye! Magufuli oye! Makofi mengi kwa Bombardier -8 Q400 ikiwa tayari imekwisha tua katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Makofi ya kujipongeza wa Tanzania. Hakika mwali amekwisha fika nyumbani. Naomba viongozi tukae, tuketi. Top band tuendelee kulicheza ile sebene mpaka ndege ile itakapokuwa na kuja katika eneo hili na kupokea water salute kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania.
Naam, ndege tayari imewasili hapa, msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC 1, imeshatua katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya jiji la Mwanza, katika uwanja wa ndege huu wa Mwanza. Watu wengi sana bado wapo hapa na walikuwa wanaisubiri kwa hamu, na wengi hivi sasa wanaitazama, wengine wanapiga picha, huku bendi ya Tanzania One Theatre TOT ikiimba kibao hiki, ndege yetu ile pale inakuja. Hii ni Bombardier Q400 ambayo ina uwezo wa kuchukua abiria 78, na kwa taarifa inaonyesha kwamba katika daraja la business inawachukua abiria 10, wakati daraja la economy abiria 68, na ni ndege ya 8 hii kati ya zile 11 ambazo serikali imeshanunua 8, lakini nyingine 3 zikitaraji kuwasili, na tumeshaambiwa zinataraji kuwasili kuanzia mwakani, nyingine mwezi wa 6 na nyingine katika siku za usoni. Nia iko ni kuliimarisha zaidi shirika la ndege ATCL. Hiyo ndio ndege, na msikilizaji, ni kuambie tu ndege taratibu inawasili na itapigiwa saluti ya kumwagiwa maji kama ilivyo kawaida ya heshima, na hii ni kuashiria kwamba imetua katika ardhi ya Tanzania, na Tanzania Watanzania wapo tayari hivi sasa kuitumia ndege hii, na kama tulivyosikia hapo, kesho itaelekea katika jiji la Dar es Salaam. Hivi sasa basi nimwachie mshereheshaji na burudani ya muziki endelee, tukiendelea kuitazama, lakini pia msikilizaji ukiendelea kupata burudani ya Tanzania One Theatre TOT.
Kazi zinazofanywa na Rais John Pombe zinaonekana kwa vitendo na kwa macho, zinaonekana.
Taratibu kabisa ikiwa inasogea maegesho haya
Kazi zinazofanywa na awamu ya tano
ya eneo hili la mizigo kiwanja cha ndege cha Mwanza. Itakapokuwa ndege ile imefika kwenye eneo lile kwa ajili ya kupokea heshima ya maji kutoka kwa kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji wa Tanzania, nasi tutapiga makofi mengi sana na vigelegele kwa mwali wetu.
Na makofi yanapigwa na vigelegele vinapigwa na Watanzania ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza, na ndege taratibu ndo inakaribia katika ile eneo ambayo itapigiwa saluti na mtazamaji, lakini pia msikilizaji wa TBC Taifa, mwenzangu Ana Mwasioke atakuwa karibu kabisa na hii ndege ya Q Bombardier Q400, na bila shaka atapata nafasi ya kuweza hata kuitazama kwa undani. Naam, hiyo ndio saluti ya ndege ikiwasili. Hii ni heshima na ndege zote ambazo Tanzania imezinunua, Bombardier nyingine, Airbus, Dreamliner zilifanywa hivi. Kumbuka hii ni mara ya kwanza katika uwanja wa ndege wa Mwanza kuipokea ndege ambayo imenunuliwa na serikali kwa ajili ya matumizi ya Tanzania, kwa ajili ya matumizi ya shirika la ndege, na watu wanapiga makofi. Msikilizaji, nikwambie tu watu wanapiga makofi.
Lakini pia mtazamaji, kama unavyoona, hiyo ndo ishara ya heshima ya ndege kutua.
Bombardier
Tochi ama sio tochi, ni simu zile, watu wanapiga picha wengi sana wamejitokeza katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza bila kujali ni muda gani ndege itatua.
dash 8.
Wengi wamevumilia, wengi bado wapo, na wengine baada ya kusikia ndege imewasili wanamiminika katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza. Na bila shaka muda si mrefu nitajiunga na mwenzangu Ana Mwasioke ambaye atakuwa karibu kabisa na ndege hii. Na hii ndege nikwambie inaongozwa rubani ni Komba akiwa anashirikiana na marubani wa Tanzania, na kama ulivyopata taarifa kutoka kwa mtendaji mkuu wa shirika la ndege Tanzania Ladislaus Matindi, idadi ya marubani wa Tanzania inazidi kuongezeka takriban hivi sasa wakifika 94, lakini shirika la ndege likiwa limeajiri hivi sasa zaidi ya wafanyakazi 500. Kwa hiyo kasi ya shirika la ndege inaonyesha kabisa pia inatoa fursa ya ajira kwa Watanzania mbalimbali. Ndege hiyo ndio imewasili hivi sasa, tayari ishapata heshima yake na viongozi. Naona Rais Daktari John Pombe Magufuli anapeana mkono na viongozi, anampa mkono Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi, profesa, pamoja na Balozi Kijazi. Jamani, tunashukuru sana, tumeisubiri na imefika. Atakuwa anawaambia hivyo, jamani, tumeisubiri kwa muda mrefu sana, na ndege hivi sasa imewasili katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza kwa mara ya kwanza. Na ndege hii kama nilivyokuambia, hao ni Watanzania ambao wengi wanaisogelea, wengi wanataka kupiga picha.